Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna listi ambazo zilitoka, kuna baadhi ya watu walitoa listi zao kwa ajili ya kuonyesha kwamba 10 bora yangu ya mwaka fulani ni hii hapa. Wewe kiupande wako umeshanitajia Marioo, umenitajia na Jay Melody. Naweza nikasema namba 1 na namba 2. Natamani kujua namba za chini mpaka namba 5.
Ah.
Hujamuona hata mmoja.
Kwanza hiyo list yenyewe sikuiona mimi. Kama kuna watu walitoaga list.
Achana na hizo listi zao, nipe listi yako wewe.
List yangu mimi ya wanamuziki wa waliopita.
Watano tu, wawili ushanitajia, bado watatu.
Yaani bora ungeniambia niwataje comedian, hao wanamuziki mimi siwafuatiliagi sana. Nikisikia nyimbo inaita mimi ndo naanza kumfuatilia mtu.
Okay.
Nikisikia nyimbo sasa imeita imeingia mjini ndo naanza kumfuatilia mtu.
Kwa hiyo umemfuatilia Marioo na Jay Melody kutokana na ngoma zao hit song.
Yeah.
Bas.
Yeah.
Lakini hao wengine a.
Japokuwa kuna vijana nao walikuwa wanapiga piga nilio. Wakubwa mimi sitaki kuongelea sana. Unajua ukiongelea wakubwa unaweza kujitia kwenye matatizo. Unajua nani atakuja kuita baadaye. Naweza akasema huyu bwana alikamua kuliko huyu, nitajitia matatizoni. Naweza nikamsifia Diamond kumbe Konde Boy ananitaka huko. Nikajiharibia afu Diamond hana mpango na mimi.
Ukajiharibia. Na wewe unaogopa kujiharibia.
Nikajiharibia. Na hayo mambo siyataki mimi.
Pole ndugu yangu.
Yeah.
Sawa. Mimi natamani kufahamu mahusiano ya mastaa. Unavyoona mtu star yuko kwenye mahusiano alafu anaanza kuyaweka public. Let's say vile Kajala alivyokuwa na date na Harmonize, akawa anaweka public, mara wameachana, ugomvi na nini. Yani story zao zote zinakuwa ziko kwenye mitandao. Kwa upande wako huwaga unazipokeaje issue kama zile?
Kwanza ni raha. Hiyo ni raha kuwa na mahusiano na mtu raha yake mweke hivyo public. So mahusiano yawe private inakuwa hayanogi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nilichukulia kama ni mambo ya furaha tu na wameachana ni sawa, japokuwa nilikuwa najua ni kiki. Kwa hiyo ni fresh tu.
Kwa walivyoachana ni sawa japokuwa ulikuwa unajua?
Ni kiki, ni sawa tu. Ila nimependa ile style ya Harmonize, ile style ndo mimi huwaga naipendaga sana.
Style ipi?
Ile kula kuku na mayai yake. Ndo mambo yangu nayopendaga. Mbwa.
Style ipi hiyo?
Ile kula kuku na mayai yake, yani anakula mama anakula na mtoto. Mbwa Harmonize ndo mambo yangu mimi mwenyewe.
Na unaipenda hiyo?
Yaani napenda.
Kwa hiyo Kicheche unataka kuniambia wale mamama wanaokutongoza watoto wake wakiwa naniliu na makalio naniliu ni unaenda.
Kuna mama mmoja ndo alinifukuza, alinitimua.
Ulikuwa unakaa kwake?
Nilikuwa nakaa kwake siku mbili mbili tatu hivi kabla sijapata viela, umeona? Sasa kuna mwanae mmoja alikuwa mkali. Sasa nikasema mzee mimi nini? Mtoto si ndo huyu. Mama akaja kujua ndani sijui kuna kamera, nikatimuliwa.
Ukafukuzwa.
Ya, ila ndo mambo yangu ya kula kuku na mayai yake napendaga mimi.
Kwa hiyo yale mambo ya Harmonize na wewe tukiwaweka pamoja mnaiva sana.
Ya, ndo mimi kwa upande mwingine Harmonize namkubali kusema hizo tu. Kwenye muziki huku ndio anajua ni fundi nini, lakini mimi nakubali kwenye yale mambo yale ya mzagamuo. Pumbavu zake.
Okay, sawa. Tumemwona Harmonize juzi alikuwa na Feza Kessy. As you know, Harmonize ni mtu wa kupenda wanawake kidogo. Watu wakawa wanajaji kuhusiana na Harmonize kuonekana na Feza Kessy au Harmonize aendani naye, sijui kutokana na nini na nini na nini. Kwa mtazamo wako, Harmonize anaendana na mwanamke wa aina gani?
Amo yule mwenyewe kwanza sijui kama anaendana na mwanamke yoyote. Wewe unaona kwanza mwili wake ni alivyo, mtu kijeba, ni mbaya, haendani na mwanamke gani? Sema
Lakini wazungu wanaendana nao bwana.
hamna wanachoendana nao wazungu, si unajua tena wakishajua kijana ni star basi ndio mwanamua kujiweka. Kama asa Harmonize ni wa kutembea na yule Feza Kessy jamani. Umeona? Afadhali yule mwanamke kidogo ni mbaya ila kwa sura zao kidogo wanaendana. Umeona?
Lakini Feza anayo kalio.
Yeah. Hapo kwenye makalio ndo mambo yangu. Kalio ndo vitu ninavyovipenda mimi. Kwa hiyo kwenye makalio ni kweli, ila kwenye sura ni watu wawili tofauti, ni wewe.
Hawafanani.
Yeah, ila nimependa hii video mpya ya huyu mwanamke walo shoot hii baba ni kali. Kwanza inasisimua ukiangalia hivi. Yaani kama upo single utatafuta sabuni na mafuta. Ile video ni hatari baba. Ile video kwanza nilikubali, unajua. Kwanza inaonekana kabla ya video, inaonekana walishughulikiana ndio maana yale mambo yakawa vile.
Sawa. Neno moja kwa Harmonize sasa hivi kutokana na ile video tu ambayo umeiona nyimbo yake mpya.
Baba akaamua hizo ndo video ambazo tunazitaka Harmonize. Huko mwanzo mimi nilikuwa sikuelewi baba. Mambo ya Teacher Konde sijaelewa, ila hapa kwenye mzagamuo. Hii video mpya baba nimekubali. Kuanzia leo mimi nitakuwa nakufuatilia wewe mbwa Konde Boy.
Kuanzia leo
Nitakuwa namfuatilia Konde Boy bwana.
na Marioo na Jay Melody.
Maliona je Melody si wataki, haonaga mzagamuo.
Umeshawagawa tena.
Si wataki, namtaka Harmonize. Konde Boy ndugu yako Kicheche nipo hapa.
Mzee wa mzagamuo.
Sawa. Kicheche, kuna baadhi ya watu wanazungumzia sana wasanii wetu wa Bongo Movie, haswa wakishaona kijana ameanza kukua, ameonekana labda kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kitu anachokifanya, let's say kama mwanamuziki, msanii mkubwa au mchekeshaji, wanakuwa wanaenda sana DM kwa mujibu ya watu. Mimi nimenukuu maneno yao. Kiupande wako kuna mwigizaji yoyote Bongo Movie yoyote ambaye ameshakuja DM kwa ajili ya kuwa kwenye mahusiano na Kicheche?
Waigizaji. Hivyo hata kwa mfano ndo ungekuwa wewe.
Kwa mfano sasa.
Ungekuwa wewe, unaanza kuni DM kwa hii sura niliokuwa nayo. Angalia, unaweza kuni DM.
Ndio.
Basi uonekane hauna akili timamu. Ila kwa msanii na mtu ambaye ana akili timamu hawezi kuni DM. Haya makoti kwanza ni aibu, utanitambulisha kwa nani?
Tutaenda kukununulia mapya.
Hata ukitambulisha mapya ukininunulia hii sura ni mambo ya fedheha, hizi ndevu mama. Au wako ni mambo ya aibu, hiyo familia itakuwa na haina akili timamu.
Mambo ya aibu.
Kwa hamna alwahi kuni DM, hata nikiwa DM mimi wana view hawanijibu.
Na wamama wale ambao wana mihela hela yao kidogo ambao wanajulikana julikana, kuna
Wale wa mama. Wale wa mama ndo waga wanakujaga, ila sio mama mastar.
sio mastaa, ni wale wa kawaida
Sio mastar, ni wa mama. Wa kawaida, ila wana vimawe mawe hivi fresh.
na wenye hela zao.
Wenye hela.
Unahisi kwa nini wamama watu wazima wanapenda kudate na watoto wadogo hasa wakiwa mastaa?
Kwanza mimi kwa nini mtoto mdogo? Mimi si wanapenda ni mtu mzima mwenzangu, kwa tutaendana. Kwa wakini DM kwanza wananiambia baba wewe ni mtu mzima mwenzangu, najua hatutasumbuana. Nikasema wangejua mtu mzima mwenyewe wanaomsemea ni mwehu. Kwa ndo hivyo.
Oh, mtu mzima wenyewe
Ni mwehu.
lakini wanaendana.
Ya, wanaenda. Ni kweli ndio hivyo.
Mnaendaniana kidogo.
Ya.
Na wewe uko tayari kuwa kwenye mahusiano na mastaa sasa hivi? Let's say imetokea hapa pap, star fulani hivi kakutongoza, anatamani kudate na wewe.
Sitaki nitongoza.
Wa kike, let's say Bongo Movie au wao wanamuziki.
Akinitongoza kwanza nitamuuliza una akili timamu? Dada, au kuna mtu amekutuma? Au umerogwa?
Au?
Amerogwa kwa hizo akili, yani kwa mtu mwenye akili za kawaida bwana, huwezi kunipenda mimi. Ni mwehu, umeona. Mimi sana sana waga ndo nalazimishaga mahusiano. Ila sio mtu ani DM mimi hanipende, hakuna, haijawahi kutokea hicho. Na nikiwa DM wao mastani wananitukana sana.
Na ukipokea matusi waga unachukuliaje? Yani ushatukanwa sana afu unachukuliaje? Yani kwamba huyu inakuaje? Ananidharau au?
Hapana, kintu sina mrudishia. Wewe mzee nitadate na wewe kivipi? Naambia mwenyewe nilikuwa sikutaki. Nilikuwa nakupima tu kiufupi, siwezi kudate na wewe. Mimi mwenyewe ni star. Kumbe sina lolote.
Una lolote?
Sina lolote.
Kwenye list ya mastaa utoki.
Sitoki.
Sawa, mimi natamani kufahamu ulishajiingiza kwenye swala la ushirikina? Ulishawahi kujiingiza?
Kwenye ushirikina ndio mambo yangu ninayapenda.
We.
Mambo ya ushirikina.
Je, nikaondoka hapa kwa nchota nyayo?
Sio kuchota na nyayo tu. Mimi sinajua kwa hivi nilivyo siwezi kunipenda, ila ukiondoka huko lazima utanifikiria.
Kwa hiyo nikitoka hapa nikifika bwana Kicheche bwana.
Lazima utanifikiria. Ni lazima utanitext Kicheche, unaonaje leo tutoke?
Kicheche ndugu, Kicheche sikiliza ndugu yangu, tusifike huko. Tusifike huko.
Lazima tufike.
Tusifike huko.
Bwana wewe kwa uzuri uliokuwa nao nafikiri nitakuacha.
Mimi nimekuuliza tu, wewe ushawahi kujihusisha na masuala ya kishirikina? Usije ukanichota nyayo hapa fika huko mimi nikaanza kufikiria.
So nyayo ninakuchota hadi akili.
Kicheche bwana, mimi sitaki bwana, nitaacha interview hii ndugu yangu. Mambo hayo mimi sitaki.
Ni bora uache interview ila mimi tayari nishakupitia. Yeah.
Utakuwa tayari?
Nishakupitia.
Kicheche, kwa hiyo ushawahi kujihusisha kwenye masuala ya kushirikina?
Ushirikina. Hao ndo mambo yangu. Unafikiri utatoboaje bila ushirikina?
Kwa hiyo ni lazima uroge kwanza.
Ni lazima uroge.
Na unaamini kwenye hayo mambo kwamba ukifanya hivi ni lazima upate hichi kitu ambacho unakipigania.
Yeah, hiyo ni lazima ukiroga ni yaani ndugu yangu uroga. Wewe unafikiri kila msanii unaomuona lazima apitie kwa mganga. Utatoboa vipi bila kwenda kwa waganga, bila kufanya ushirikina? Ni lazima kidogo ufanye ushirikina. Ila ushirikina mimi nimefundishwa. Sio kwamba mwenyewe nilikuwa naweza, nimefundishwa ushirikina.
Umefundishwa na nani?
Nimtaje?
Mtaje.
Namtaja mimi.
Mtaje. Mtaje hapa hapa kwenye kamera.
Huyo ndo gwiji.
Nani huyo?
Mwenyewe anajifahamu ni mwehu, ni ameshindikana.
Nani huyo?
Sitaki mimi matatizo.
Nongoneze tu hata mimi ndugu yangu.
Atakuwa nipeleke kwenye waganga wengine.
Ninong'oneze tu hata mimi kwenye sikio sasa hivi.
Ni ameshindikana.
Ndio nong'oneze.
Ni mzee Mlandize Clam.
Klamu ndo alokupeleka?
Ni mchawi.
Klamu huyu huyu.
Kanipeleka kwa mganga wake mmoja, huyo ni balaa.
We.
So mchezo nakwambia, wewe ni mshirikina, ni ameshindikana sana. Kwa hiyo yani ndio maana unakuta hapotei, ni yupo vile vile. Hashuki, hapandi.
Yuko pale pale.
Ni mchawi.
Yuko hapa.
Sana. Ni ameshindikana kiufupi. Kwa hiyo ndo mimi sasa hivi naona mnaniona naanza kupaa kwa sababu ya Clam yule ndugu yangu.
Kwa hiyo ni mshirikina, mimi nimekuwa mshirikina mwenzake.
Kwamba wewe yeye ndo alikupeleka.
Yeah.
Na baada ya kukupeleka kule ni wewe ndo ambaye umemroga Clam asipande ama imekuwaje? Maana Clam yuko pale ujue.
Pande. Sasa hiyo pia inatokeaga na nyota ya mtu, si unajua. Yeye yupo pale pale mwenyewe kwa sababu ni mwehu. Ni hana akili timamu.
Au huyo mganga kamlia tu hela.
Hamna hela hajamlia, ila si unajua kuna kuzidiana. Yule mganga nikaweka urafiki naye, nikamwambia mganga, inakuwaje mimi kama mademu nitakutafutia bwana? Akasema mimi sitaki mademu, nataka maji mama. Akasema he, ndo nao wengi. Kwa hiyo nikamuunganisha mganga na maji mama, Clam ndo kampiga chini, hawezi kufurukuta, ni mwehu Clam mwenyewe. Ni mpuzi Clam baba.
We. Kwa kumbe mnaendaga kwa waganga japo kwa Clam alikana hilo swala, alikana kabisa.
Hawezi kusema, ila mimi ndio siri zake ninazojua nyingi. Ni mchawi mshirikina. Yaani kila mwezi ni lazima achinje ng'ombe.
Kila?
Mwezi lazima achinje ng'ombe.
Na wewe kila mwezi huwaga unachinja nini?
Na ni mimi ngamia. Yeah.
Hapa mpaka Maka kufuata ngamia anarudi.
Yeah, ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida hivyo.
Na basi inawezekana kaa hiyo mijimama ina mihela. Inakupa mihela mingi, maana kufuata ngamia unajua sio kitu kidogo.
Ngamia kwa na nilio kubwa nilokuwa nao sasa hivi na kazi ninazozifanya, ila kidogo inaingia nyingi. Kwa kwenda hapo maka siku na nini kwenda kufanya mambo ya kuchinja ngamia ni mambo ya kawaida tu.
Okay, sawa.